Shabiki lialia wa Young Africans hapa wanamuita huyu kijana anamuita Last Born wa Yanga, akielezea namna ambavyo kama mashabiki wamejiandaa katika kuhakikisha Yanga anapata ushindi mnono dhidi ya Mamelodi Sundowns pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 30, ambapo kimsingi itakwenda kuwa moja kati ya timu, itakwenda kuwa moja kati ya of course mechi adhimu, mechi ya kipekee na ni mechi ya maamuzi kwa upande wa Yanga ili kuweza kuelekea katika hatua inayofuata michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Hapana shaka kitu pekee ambacho kinahitajika kwa Young Africans ni kuhakikisha wanafanya vizuri, ni kuhakikisha wanaboresha kikosi chao, lakini pia wanasahihisha makosa ama madhaifu waliokuwa nayo ili kuweza kuikabili timu kama Mamelodi Sundowns, timu ambayo inasadikika kuwa ni timu yenye uwezo mkubwa, timu yenye wachezaji wengi wenye uwezo mkubwa, na hapana shaka wamejithibitishia hilo kwa maana ni kitu ambacho kinaonekana ni situation ambayo ipo na inaonekana na iko wazi kabisa kwamba ukizungumzia miongoni mwa vilabu ambavyo ni fantastic, hivyo vilabu ambavyo viko stable na viko strong, basi Afrika uweze kushinda, uweze kuacha kutaja klabu ya Mamelodi Sundowns. Sasa klabu hiyo inakwenda kuumana na watoto wa Jangwani wanaojiita wenyewe wananchi, na ni moja kati ya mechi ambayo inatabiriwa kuja kuwa ni mechi yenye mvuto wa aina yake, na itapigwa katika mechi ya kwanza itapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini mashabiki wa Young Africans wamejipangaje na wamejiandaaje kuelekea katika mechi hiyo ya kipekee? Na moja kati ya kitu ambacho wamekizungumzia ni namna ambavyo wamejiorganize kwenye yale magroup amani matawi ya Yanga kuhakikisha mashabiki wanakuwa wa kutosha, mashabiki wanajaa kwa wingi ili kwenda kuisupport timu yao. Lakini ofa nyingine ambayo uongozi wa Yanga wameitoa ni pamoja na kuingia bure, yani kuna nafasi katika eneo la mzunguko ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, mashabiki wataingia bure, na kimsingi itakuwa ni moja kati ya vitu of course ni fantastic, impressive na vitaleta tija kwa namna moja ama nyingine, na hapana shaka umekuwa ni utamaduni pia wa vilabu hivi vikubwa viwili vya Tanzania kwa maana ya Simba na Yanga kuweza kuwaruhusu mashabiki waingie uwanjani bure pindi linapokuja swala la mechi kubwa kama hizo za kimataifa. Wamekuwa wakielezea namna ambavyo umuhimu wa mashabiki ulivyo, na kutokana na situation nzima jinsi ilivyo, basi uongozi wa Yanga umeamua kupitisha hilo swala kwamba mechi itakuwa ni bure kwa upande wa mzunguko, lakini VIP A, VIP B na VIP C basi watakuwa katika nafasi ya kulipia kuanzia kiingilio cha shilingi 10,000, 30,000 hadi shilingi 50,000. Of course itakwenda kuwa ni fantastic na itakuwa ni impressive kweli kweli. Lakini kwa namna moja ama nyingine, shabiki huyu wa klabu ya Yanga pia ameuomba uongozi wa Young Africans kusimamia vyema utaratibu wa watu kuingia katika dimba la Benjamin Mkapa.